Mama mwenzangu, hata wewe baba unayeingia jikoni kumsaidia mama, naomba tuelekee kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Ni safi kama tulivyoeleza manufaa yake yote, lakini naomba niongeze. Nilisema mwanzo nikiwa mdogo nilikuwa naelekea mlimani kwenda kukata kuni ili nije. Kwa moja, tunaharibu mazingira yetu. Mazingira yanaharibika kwa sababu tunaangusha miti ili tupate kuni, tunaangusha miti ili tupate mkaa, ili tuweze kupikia. Kwa hiyo hiyo faida ya kwanza kabisa na ambayo nawaomba sana Watanzania tuelekee kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Kwanza tunayalinda mazingira yetu, tutayatunza mazingira yetu, vyanzo vyetu vya maji ambavyo viko kwenye misitu yetu vitakuwa ni salama. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea, tunaona mvua ambazo hazitabiriki, mvua nyingi kuliko tulivyozizoea, au muda mwingine hatupati kabisa mvua. Ni kwa sababu tumekata miti, tumeharibu mazingira yetu, kwa tunajikuta tunaingia kwenye hasara. Nishati safi inakuharakishia kukaa kwako jikoni, inakuwezesha kuingia jikoni ukapika kwa muda mfupi na ukaendelea na shughuli nyingine za kiuchumi za kujitafutia kipato kama mama, ili uweze kuweza na wewe uchangie kwenye familia yako. Lakini kama mwanamke, nina mahitaji yangu, napokuwa na shughuli zangu za kiuchumi, napata kipato changu, nitaweza kuyafanya yale ya kwangu ya kike ili tuweze kuishi vizuri. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo utaweza pia kutumia pesa kidogo. Hili naomba niwaambie, mkaa huu kila siku nanunua wa shilingi 2000 ili nipike asubuhi, mchana, na ikifika jioni ule mkaa umeisha, naenda kuongeza ili ni kwa unajikuta kwa mwezi mzima unatumia zaidi ya shilingi 100,000.
Ndio. Umeisha, yeah, yes.
Lakini kwa nishati safi na salama, ukinunua gesi yako inapungua, gharama ni ndogo, haifiki 100,000.
Unapungua.
Ukinunua mtungi wako wa shilingi 25,000, ukiongeza mwingine 25, tayari mwezi umeisha, umemaliza. Lakini ule mkaa tunaona kama vile unatulipa, ni kwa sababu tu unaweza kununua kidogo kidogo. Lakini taarifa njema kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tayari serikali iko kwenye jitihada ya kuleta gesi, mitungi ya gesi ili ambayo inaweza ukaununua na ukawa unatumia kulingana na mahitaji yako.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.